Niamini mume wangu, hamna cha kuokoa.
Usikate tamaa kiasi hicho mke wangu.
Mume wangu, kila kitu kimeuzwa, hata nyumba nayokaa imeuzwa. Niamini ninachokisema, hamna cha kuokoa.
Watauzaje wakati mimi sipo?
Wewe haupo, lakini hati zote zilikuwa na jina la nani?
Ah, Mungu wangu.
Ulimdanganya mtoto, akatoa hela zake zote kukupa, akiamini anaokoa biashara yetu, kumbe anakwenda kumpa maisha mtu mwingine.
Twende nyumbani mke wangu.
Twende tu.
Alma, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima, sijui wewe.
Niko vizuri J4.
Sikuoni siku hizi.
Nipo bize na biashara zangu my dear.
Sawa mwaya.
Vipi lakini mambo mengine?
Mbona ghafla unaanza kuongea?
Hamna, kwani vibaya kukujulia hali?
Ah, kumbe Bahati anakuja ndo maana.
Fanya kama humuoni.
Mi sio kipofu. Mambo Bahati.
Poa J4.
Unaona, hata yeye anajua wazi hutaki kuongea naye.
Kwa hiyo umefurahi baada ya kusalimia?
Unajua nawashangaa sana wanawake. Sasa nyie si mlikuwa marafiki kabla ya huyo Jairos? Leo anawagombanishaje?
Hayo wewe hayakuhusu.
Najua hayanihusu, ila hayo mnayoishi sio maisha. Nyie ni wanawake, pendaneni. Huwezi kusikia hata siku moja washikaji tunagombana kisa demu.
Ni juu yenu. Hata sisi hatumgombanii Jay. Tumepumzishana tu, maisha yanabadilika na saiko ya marafiki inabadilika.
Oo, haya, ila tutafurahi zaidi kuwaona pamoja.
Sawa, asante kwa ushauri.
Do you know that girl?
Yes, we are in the same class.
Nice, but I would like to know if you're close to her.
No, I'm not close to her.
I would like to be friends with her.
We Judith, huyo mzungu anamuulizia nani?
Bahati.
He, anataka gundue nini kuhusu Bahati?
Sijui, eti anadai anataka kuwa naye rafiki.
Watawezana? Muulize anapenda kusoma.
Inawezekana wakawezana, si unajua rangi nyeupe inaweza kumsaidia.
Kweli lakini.
What do you two talk about?
We were discussing how to introduce you to Bahati.
Thank you so much, I'll be glad.
But it's not today, you have to wait.
I will wait, dear.
Okay, you told us you'll tell us how you get money.
It's not a big deal.
Then you told us you are not from a big family.
Yes.
How did you afford to pay for your tour here if your parents did not pay?
Okay, let me tell you something.
Yes.
Most of the teenagers who come here for tourism are not from a rich family.
You already told us that. What we need to know is how you get money.
Huyu mzungu vipi haelewi au?
Ah, sijui hata anaficha siri gani.
Judith, hebu mchokonoe aseme.
Tell us, how do you get money?
Okay, what we do is work.
Work? Working while you are studying?
We are working part-time at a food store, cafe, or supermarket. Anywhere you can get paid, even at old people house.
So, they pay well?
No, they pay you for hours, and then you plan your goals. When I decided to visit Tanzania, I started to work two part-time jobs. One is for my daily expenses, and the other one is for the journey.
So, how long did you save?
About a year.
Kwa kweli, na hizi shule za Tanzania ufanye part time mbili.
Kwanza unazipatia wapi? Wanaotafuta hiyo full time tu wako wengi na hawapati.
Wazungu tuwache na uzungu wao.
Kwa kweli Ulaya, labda nipate danga la kizungu.
Hapo umesema kweli shoga yangu.
We have understood, but here it's hard to find part-time work.
I understand. The technology and economy are poor in most African countries, and life is only during daytime.
What do you mean when you say life is only during the daytime?
I mean, most African people work during the daytime and sleep at night, while Americans work day and night.
Oh, kumbe.
Yes.
Sorry, it's time for class.
Okay guys, see you later.
Poa.
Shoga, nina umbea.
Umbea gani tena huo Rumie?
Acha tu shoga yangu Nyanzobe kuhusu huyu kijana wetu wa Ulaya.
Ehe, mzungu mweusi kafanyaje tena?
Bwana, kuna habari huko mtaani kuhusu huyu mzungu wetu wa Ulaya. Hasa sijui ni za kweli au la. Nikikwambia usiyapeleke kokote.
Kifua ninacho au unanionaje?
Inasemekana, si unamwona shoga yetu siku hizi ruti zimepungua. Kutwa nzima darasani na hostel, hata wikendi zote tuko naye.
Kweli siku hizi binti yetu tunaye wenyewe muda mwingi.
Asante kwa kuliona hilo. Sasa unaambiwa huyo mzungu mweusi ana new admission huko first year.
Ya kweli hayo?
Ya kweli ndugu yangu, nasikia kitoto kina shepu ya mdoli kimeenda hewani. He, akicheka meno yanang'aa, yani huko ndugu yetu haoni wala hasikii.
Jamani jamani, kweli malipo ni duniani.
Malipo duniani haera mahesabu.
Binti yetu ana habari hiyo?
Ana habari hiyo atolee wapi? Yeye kutwa na module, sijui anatafuta GPA ya 5.
Wallahi bwana wake yuko vitani na kabinti kengine.
He, makubwa. Na akijua si atalia sana.
Atalia, kwa nini asilie? Na unaambiwa mzungu yule anavyojua kuhonga katoto kale katachezea pesa.
Na kweli, wewe unaonaga hizo birthday gifts zinazokujaga hapa?
Mi sijui kwa nini Mungu hanipi bwana kama huyo, kwa sababu sio kwa kumganda huko.
Mungu naye huwa anajua.
Kwa kweli.
Sasa ako katoto unakajua?
Sikajui shogaa.
Hebu fanya ukajue na mimi unionyeshe bwana.
Usihofu, mimi tena Fatma Nyangasa.
Nakuaminia.
Udaktari nilikuja bahati mbaya tu kufuata mkopo.
Nyanzobe, binti huyo tuufyate.
Mambo safi. Bahati, mzima wewe? Mi mzima, sijui nyie. Si hatuna jipya, tupo tu. Sawa, nimekuja kupumzika kidogo, akili imechoka. Vipi lakini Jairus hajambo? Hajambo, si mnamuona kila siku, mnamuona darasani? Tunamuona na tunajua ni mtu wako, ndio maana tukakuuliza. Na uhakika atakuwa yuko poa. Okay, yuko poa. Kwani mna nini? Hatuna chochote, tulitaka kujua tu ni hali ya shemeji, au siku hizi hamuonani sana? Nahitaji kulala baadaye. Utalala sana mwaka huu.
Mama Bahati,
Niambie baba Bahati.
nilikuwa nauliza tunaenda lini tena kliniki?
Tarehe 2.
Mbona mbali?
Mbali ni wiki ijayo tu.
Hivi juzi walikupa majibu kwamba nitatembea lini?
Hamna anayejua utatembea lini, ila kinachotakiwa ni sisi tu kufanya kila kitu kama kilivyoelekezwa na madaktari.
Mpaka lini? Maana mwili umechoka sasa. Nimechoka kila siku kunywa dawa.
Baba Bahati, kupona ni hatua. Huwezi kunywa dawa tu wiki 2 ukapona. Unahitaji uvumilivu.
Uvumilivu upi? Ni miezi sasa nipo hapa chini tu nimekaa, siwezi kunyanyua hata mguu.
Sasa unadhani kuacha dawa kutakufanya utembee?
Nimechoka, nimechoka mke wangu. Nipo hapa kama kamzigo. Bila wewe kunisogeza siwezi kufanya chochote.
Baba Bahati, hujapenda kuwa hivyo na wala huna uwezo wa kujiponya. Usichoke.
Nimechoka mimi, heri tu niache hizo dawa.
Ukiacha unakufa.
Heri nife kuliko niendelee kuishi hivi.
Ndio umekata tamaa kiasi hiko mume wangu?
Sijakata tamaa, ila ndio ukweli na hali halisi.
Huu sio mwisho. Pambana mume wangu, utapona. Bado uko hai. Ukiwa hai, chochote kinaweza kutokea.
Chochote, hata kuchokwa.
Hamna aliyekuchoka, labda kama umejichoka mwenyewe. Na usifanye mambo kwa kujiwaza wewe tu. Hebu fikiria sisi wauguzaji tunavyohangaika.
Tutajisikiaje ukifa kama unavyotaka? Sisi tunawauguza, matumaini yetu makubwa ni kwamba utapona. Alafu wewe unaomba kifo.
Basi nisamehe mke wangu.
Nifikirie kila siku. Ninachoomba ni pona yako tu, upone, tuwe pamoja, tufanye mambo yetu pamoja tena.
Nisamehe mke wangu, naomba dawa ninywe.
Mume wangu, muombe sana Mungu, hii hali itapita.
Sawa mke wangu. Mke wangu,
Abe,
nikuulize swali.
niulize tu.
Wewe kwa maono yako unahisi nitapona kweli?